J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024.
Habari za asubuhi.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah, alhamdulillah.
Zanzibar mambo yalikwendaje?
Ya Zanzibar mambo vizuri kabisa, tunamshukuru Mungu, yamekwenda vizuri kabisa.
Ya, bila shaka ni wakati wako sasa kuzungumza na wadau wa ligi kuu ya NBC. Maandalizi yalikuwaje na mchezo wa Young Africans Sports Club dhidi ya Simba Sports Club ni mchezo wa aina gani kwa upande wako? Karibu sana.
Ya, nashukuru kwa upande wetu sisi naweza kusema kwamba maandalizi yamekwenda vizuri kabisa. Kitu kikubwa ni kwamba siku zote hakuna mechi rahisi ya dabi, mechi ni ngumu. Sisi kama Simba tunawaheshimu Yanga, ni timu ambayo kiukweli wamekuwa katika form nzuri, wamekuwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo sisi kama benchi la ufundi pamoja na wachezaji tunalielewa hilo, pamoja na uzuri wao na form yao ilivyokuwa bora kabisa, tumejiandaa kuweza kukabiliana nao katika mchezo wa kesho, kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wetu wa kesho. Ya, asante sana kwa swali lako. Mimi nafikiri kwanza unatakiwa ujue hii ni mechi nyingine kabisa, mechi mpya. Mechi ambayo ina approach tofauti kabisa na mechi ambayo iliyopita ya hiyo ambayo unayosema. Kitu kizuri ni kwamba tuna wachezaji wengi ambao kwetu sisi wamepevuka. Nafikiri game hizi sio mara ya kwanza, na wachezaji ambao wanaweza kucheza game hizi za upinzani, game kubwa kama hizi. Kwa hiyo kwetu sisi ilikuwa ni kazi rahisi sana kuweza kuongea nao na kuweka katika kuwarudisha katika hali ya mchezo.
Asante kwa majibu. Swali la pili kwake Selemani Matola. Karibu.
Kocha, umeingia ukiwa hamtoi nafasi sana na kupata matokeo dhidi ya Young Africans. Hii hali inaweka katika nafasi gani nyinyi? Inatengenezea pressure ama haiwapi pressure yoyote kuelekea mchezo huu?
Ya, nafikiri kama unavyosema kila mtu atupe sisi nafasi. Kwetu sisi wala haitupi pressure kabisa. Na mechi ya dabi nafikiri siku zote ni mechi ambayo huwezi kuangalia nani yuko vipi na nani yuko vipi. Mechi ya dabi ni mechi tofauti kabisa. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kupambana kidabi katika mchezo wa kesho kuhakikisha tunapata matokeo.
Swali la tatu kwa kocha Selemani Matola. Tafadhali sogea hapa.
Kocha, kwenye mechi nne za mwisho za mashindano yote mlizocheza mmetengeneza nafasi zaidi ya 30, lakini mmefunga mabao mawili pekee. Na kuelekea katika mchezo kama huu, ni kitu gani kama benchi la ufundi mmekifanya kuhakikisha hali hii inaondoka katika mchezo ujao?
Ya, ni kweli. Nafikiri siku zote mwalimu huwa anaumia sana kama timu haitengenezi nafasi, lakini timu kutengeneza nafasi ni hatua kubwa sana. Kilichobakia ni zile nafasi kuzibadilisha kuwa magoli. Tumeliangalia kiukweli kama benchi la ufundi katika kiwanja cha mazoezi ilikuwa ni kazi kubwa sana kuweza kusababisha nafasi zile ziwe magoli, na tumeweza kulifanyia kazi, kitu ambacho kwa uwezo wa Allah na imani kesho nafasi zitakazopatikana na imani zitakuwa ni magoli.
Swali la nne na la mwisho kwake. Sawa, nitakupatia nafasi ya kuuliza swali la ziada.
Sawa, mimi naitwa Jabir kutoka Azam. Kocha, nataka kujua hali ya hewa. Ila tunajua kuna hali ya mvua. Hii pengine inaweza ikabadilisha ama ikaathiri kwa namna fulani mbinu zako za
Ya, nafikiri katika mpira hamna mtu asiyejua kwamba kuna hali kama hii. Kwa hiyo tumejiandaa kwa sababu tunajua sasa hivi ni hali ya mvua. Kwa hiyo hali itakapokuwa ni ya mvua tutajua tutacheza vipi, na hali ikiwa sio ya mvua tutajua tunacheza vipi. Kwa hiyo kama benchi la ufundi na wachezaji tumejiandaa kwa hali yoyote ya hewa itakayokuwa katika mchezo wa kesho.
Asante. Swali la bonus, karibu.
Mimi naitwa James Edward. Kocha wengi wanazungumza kwamba safu bora ya ushambuliaji inakuhakikishia ubingwa na safu bora ya ulinzi inakupa uhakika wa kushinda mechi. Kwanza naungana na kauli hii, lakini pia nataka kujua ni nini ambacho unaweza ukazungumza kuhusiana na mbio za ubingwa.
Nafikiri mbio za ubingwa bado ziko wazi kabisa, na naamini kabisa kwamba tutaanza kupiga hesabu nani anakuwa bingwa ni katika mchezo wa kesho. Ili tuwe bingwa lazima tushinde mchezo wa kesho, na tumedhamiria kuweza kushinda kesho ili kuweza kuendelea kuwa katika mbio za ubingwa.
Mwalimu, tumia nafasi hii sasa kuzungumza na mashabiki wa Simba Sports Club pamoja na wale wa ligi kuu ya NBC kwa ujumla.
Ya, cha kwanza siku zote kwanza naendelea kuwashukuru wapenzi wa Simba, wamekuwa na sisi kwa kweli kwa kila hali. Kikubwa zaidi tunahitaji nguvu yao katika game ya kesho, tunawaomba waje watupe support. Tunawaahidi kuwafurahisha katika mchezo wa kesho.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.